Hey, ndugu Obinna kakangu, sijui shida inakuanga wapi eh? Nashuku wewe ni mgonjwa, you are suffering from ADHD, attention deficit hyperactive disorder. You can google that, eh? You like being at the center of everything. Uko na maoni ya kila kitu bana, eh? Harusi imefanywa, you want to be the center. Show inawekwa, unataka kukua center of it. Acha watu wengine pia nao wa shine their moment, eh? Uko na opinion za kila kitu. Saizi hata punda iume mtu huko Kakamega, utaanza kusikia hapo you know guys, hizi punda zianze kusugua meno zinapatia watu tetanus Kakamega. Like wezi nyamaza tu vitu zingine ziende zikiendanga hivyo. Eh? What's the problem? Show ni ticket bana. Mtu akishaweka poster amemaliza. Hakuna ati oh, hakuna ma invite, it's not a private thing, eh? So si lazima ukue pale ndo ifanyike. Hiyo show hata ilikuwa tu ndogo bana, ilikuwa tu ka hall kadogo, lakini nashangaa kwani imechemsha watu nyongo kiaje? You can also do it. I understand you have yours. So we panga watu wakuje wajibambe. Eh? Mimi watu wangu kuna wenye wananiaminia na najua unashangaa sana nilijaza aje, uliniita interview sikukuja. Ni kwa sababu hiyo vitu nafanyanga pale ni za kipuzi, kudharau watu. Manze, mi wanashangaa sana. Uko na opinion ya maisha ya kila mtu except yako. Tuko na data zako mingi. Sisi ni wasanii pia, tuko na followers na viewers, but we have never sat down. Okay, me personally sijawahi kaa chini nikasema ah, wacha nimuongelee Obinna na mambo zake. Una watoto wako, una nini zako. Nobody has ever said shit. Si ati hatuwezi, tunaweza. Ukikuwa pale Kisu umeamuka, oh Mulamwah Mulamwah, eh. Mi pia nilikuwa Radio Milele, si kusema kitu yoyote kuhusiana na wewe, na tunasikizwa na watu wengi zaidi, but I was professional in what I'm doing. Not that tunanyamaza, hatuna kitu ya kusema, tuko nayo, eh? Tusha make it pia bana, pia sisi twasukuma mabenzo hii town, tuishi vizuri, so I don't think it's very fair. Sometimes nyamaza. Nakupa hii challenge wewe mzee Obinna wewe. Jaribu kunyamaza wiki moja bila kutaja jina ya mtu. Jaribu wiki moja tu bila kutaja jina ya mtu. Wewe si msanii. You're just a parasite riding on everything that's going on. So wacha mambo mingi. Show ilikuwa yangu, tulijaza, tulitesa Konki Nation 1. We are going to finish it even more Konki Nation 2. So kama kuna mtu ako na shida na hiyo, anza kujipanga mapema kwa sababu tutatesa zaidi ya hiyo. Ama namna gani, Team Konki? It is what it is. Ah, sometimes we just don't take slaves. Wacha mambo mingi bwana. Eh? Show watu wanajaza, wako na fans wao. Si ati lazima uinvitiwe, no speciality, no nothing. Real ones came. Fake ones, they are going to the interviews to speak there. So take that to the bank and deposit it there. Nifanya hata nimeongea kizungu ningetumia kwa interview. Ah, some people.